Katika kaunti ya Nakuru ambapo mhadhiri wa chuo kikuu cha Egerton Douglas Kamau Ngotho amefikishwa mahakamani hii leo kwa makosa 7 ya ulaghai ambapo anadaiwa kunyakua shamba la aliyekuwa msimamizi wa Ikulu Ibrahim Kiptanui, na sasa yuko mahakamani pale, anajulikana kama Evans Asiba, ili aweze naye kutujuza tu ni yepi yanayoendelea. Je, mshukiwa amefikishwa mahakamani na ni nini ambacho tunatarajia kutoka katika shoroba hizo za mahakama ya Nakuru?
Hassan, ulivyosema dhahiri, mhadhiri huyu ambaye anajulikana kwa jina Douglas Kamau Ngotho ameweza kufikishwa mahakamani hapo awali dakika chache zilizopita na akapata kiapo, akakula kiapo kile cha kumadai mashtaka, akikabiliwa na mashtaka saba, miongoni mwao ni ile ubatilifu wa hati miliki za shamba. Shamba hili linaaminika kuwa la yule aliyekuwa msimamizi wa Ikulu kwa mwaka akihudumu mwaka 1989 hadi 1996 ka msimamizi wa Ikulu kuu. Na tuseme kwamba katika koti yu ambaye pia ni daktari wa masuala ya kina mama Douglas aliweza kusomewa mashtaka saba, miongoni mwao vile nilivyokutajia tu moja baadhi ya kwa zile ambayo ameweza kusomewa kotini. Na tuseme kesi hii imeshughulikwa na niseme kwamba askari kutoka kitengo cha kile cha ujasusi John Masawe ambaye amekuwa akishughulika kwa karibu na kesi hii, na yule mshtakiwa ameweza kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 baada ya kusomewa mashtaka yale, na inasemekana kwamba tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2014 katika sehemu isiyojulikana katika jiji hili la Nakuru aliweza kutumia nafasi ile kubadilisha vile niseme vyeti vya hati miliki ya shamba lile, na pia akaweza kwamba wale ambao wamesomwa niseme kwa mashahidi katika kesi ile, akiwa mwenyewe hilo shamba ambaye ni Ibrahim Kiptanui ambaye pia yeye ndiye ile afisa mstaafu katika ule msimamizi wa Ikulu, pamoja na Ibrahim Surwa Isaac, Susan Vusa na Michael Waikenya wakiwa tu baadhi ya wale watakaotoa ushahidi kuhusiana na kesi hiyo. Na tuseme tutazidi kufuatilia swala hili. Yule mshtakiwa ameweza kuachiliwa na sasa hivi tunavyozungumza ako katika korokoro za polisi akisubiri kuachiliwa kwa dhamana iwapo ataweza kufikisha kima cha shilingi 500,000 kama ilivyotakikana katika koti hapa Nakuru. Kutoka jimbo la Nakuru na kurudisha kwako studio, langu jina Evans Asiba.